Ukiangalia kwenye watu ambao walikuwa wanacheza kwenye maeneo ya pembeni walikuwa hawana namba nzuri sana. Kwa hiyo Simba kitu ambacho walichokuwa kifanya ni kwenda kuboresha namba kwenye maeneo ambayo namba zao zilikuwa ndogo.
Ndiyo.
Unazungumza hapa Mohamed Bajaber wakati yuko Kenya amecheza kwenye vilabu viwili, lakini amefunga mabao 11 kama sio 12 akiwa kwenye ligi ya Kenya. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza nafasi pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafunga na ana assist. Jonathan Sowah nadhani Mwayomba amezungumza, Nila amezungumza. Ni mshambuliaji ambaye yeye anahitaji nafasi tu, hahitaji muda kuweza kuadapt na mazingira. Yeye anachotaka mpe nafasi, atakupa mbao. Ndicho kitu ambacho yuko nacho.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukiangalia msimu uliopita Simba, watu wengi watazungumza labda Yanga walikuwa na timu ambayo ina safu imara zaidi ya ulinzi, wameconcede mabao 10, lakini moja kati ya sehemu ambayo Simba iliwakosesha ubingwa basi ni kwenye idara yao ya ushambuliaji. Nani ambaye unaoweza kwenda kuonyeshea vidole basi ni Leonel Ateba pamoja na Dese Mukwala. Nafasi zilikuwa zinatengenezwa nyingi, lakini wao walikuwa wanashindwa kuweza kuzitumia hizo nafasi. Kwenye michezo mingi ambayo Simba wameangusha alama ni michezo ambayo nafasi zilitengenezwa, kuanzia kwenye game ya Fountain Gate ambao waliangusha alama 2, kwenye game ya Coastal Union nafasi zilitengenezwa, hata kwenye game ya Yanga ya kwanza nafasi zilitengenezwa ambayo Leonel Ateba alikosa. Kwa kitu ambacho amekifanya Simba mara baada ya kuona kwamba nafasi zinatengenezwa lakini hakuna mtu ambaye ni clinical finish ambaye anaweza kwenda kuzitumia hizo nafasi, wamekwenda kumuintroduce Jonathan Sowah, na kwenye mchezo wa kwanza ameprove kile ambacho Simba alikuwa anakitaka.